Kuhakikisha kuwa maadili na haki za watoto zinafanywa kipaumbele ili kusaidia kuikuza jamii iliyo na tija bila changamoto ambazo hujitokeza kutokana na hulka mbaya za watoto. Wakizungumza katika eneo la Kisauni katika kaunti ya Mombasa katika kikao na washikadau mbalimbali katika jamii, washikadau wametaka wazazi kuwajibikia mienendo na kujua tabia za wana wao, ila wasiwaache katika nafasi ya kujiingiza katika mambo maovu kama vile uraibu wa mihadarati, wizi na matumizi mabaya ya mitandao. Kikao hicho kiliandaliwa na watu kutoka kanisa la Katoliki ambao walisema kuwa wamejitolea ili kuhakikisha kwamba jamii iliyo salama.
They help in giving the information or creating awareness to the people so that together they work together and be in touch with the people, especially those who are vulnerable and those whose rights are not respected in the society. This is the reason as to why we do this is that we want to create a Kenya which we desire, where rights and responsibilities of people are upheld.
And in this Kisauni, we have had recent cases of, we have rampant cases of drugs, addiction, and this could trickle down to be threats towards safeguarding efforts. And so that's why we are trickling down this sensitization through the duty bearers.
Maombi pamoja na washa hizi ambazo tumekuja leo kukaa pamoja, kujadiliana na kushirikiana, kushauriana kutokana na hali zilivyo kwa wakati huu. Wakati huu nina imani kwamba Mungu atasikia maombi yetu na atafanya lile lililo sawa ili tuishi kwa usalama na amani na vijana wetu wabadilike.
Naweza kuhamasisha na wanaweza sasa kugeuka. Angalau wengi sahi wamejua dini na wanajua madini bora, lakini tunasema kuwa charity begins at home. Malezi bora huwa yalikuwa yanaanza nyumbani.
Ya kuhandle watoto katika hiyo safeguarding. At least sasa watoto wingi haswa hapa Kisauni, hasa hapa tulipo, kulikuwako ni kubaya sana kwa vipanga. Hao watoto wajukuu sijui wa bibi sijui mawayo manani wingi wanatokea huku, lakini kulingana na Sister Agnes na hii elimisho kuhamasisha watu saa zote kwa saa zote, hiyo kesi zimepungua.
Tukitoka maeneo haya.